Hamis Sakaya, atafuatiwa na Mheshimiwa Mohamed Omary Mchengerwa. Mheshimiwa Bonnah Kamoli ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na pia nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa kibali sisi wabunge wote na viongozi wetu wa bunge pamoja na watumishi wa bunge kuweza kufikisha bunge hili la mwisho katika bunge hili la 19 na mkutano huu wa mwisho. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichukue nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa viongozi wote, viongozi wa bunge, viongozi wa serikali, viongozi wa taasisi mbalimbali, viongozi wa vyama vya siasa, wanachama wote nchi nzima, pamoja na wananchi wote walioungana na sisi kipindi cha msiba wa katibu wetu mkuu aliyetutoka tarehe 30 mwezi wa 4, Mheshimiwa Suleiman Alifa Suleiman. Mheshimiwa Naibu Spika, Mungu awabariki sana kwa moyo wa upendo na Mungu aendelee kumweka mahali pema peponi kiongozi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niende moja kwa moja kwenye wilaya yangu ya Kaliua. Mheshimiwa Naibu Spika, hospitali yetu ya wilaya ambayo kwa asilimia 80 imejengwa kwa fedha za wananchi wa Kaliua kwa maana ya mapato ya ndani, kwa asilimia 80 mwaka jana tulipata usajili wa muda kwa maelekezo kwamba tukamilishe usajili wa moja kwa moja, tukamilishe baadhi ya majengo muhimu kama theater, majengo ya wazazi ili tupate usajili wa kudumu. Na Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka jana tulitengewa bilioni 1.5. Ninashukuru kwamba tumepata milioni 500 tu Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka sasa hivi bilioni 1 hatujapata. Kwa kweli naiomba serikali kwa jicho la pekee waweze kukamilisha ile bilioni 1 iliyobaki kabla ya mwaka huu wa fedha kuisha, ili hospitali ile ya Kaliua iweze kukamilika na tupate usajili wa kudumu, wananchi waache kuhangaika kwenda hospitali za Kigoma, kwenda Urambo, Tabora na maeneo mengine. Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini pia ninaomba swala la watumishi wa afya kwa wilaya ya Kaliua ni tatizo sugu kubwa sana. Mwaka juzi nililia hapa bungeni, Mheshimiwa Waziri wa Utumishi akaniambia nilete maombi rasmi kwa sekta ya afya. Nikaleta maombi rasmi, tulikuwa na tatizo, lakini tulipewa watumishi 6 tu tangia mwaka juzi. Kwa hiyo hata wengine na bado wengine wanahama. Kwa hiyo bado kilio chetu kiko pale pale. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba Kaliua tuangaliwe kwa jicho la pekee kwa swala la watumishi wa sekta ya afya. Tumejenga zahanati, tumejenga vituo vya afya, zahanati na watumishi wawili, kituo cha afya na watumishi watatu, ni tatizo Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo naomba swala la watumishi lipewe kipaumbele cha kutosha katika wilaya ya Kaliua. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la walimu wa science kwa wilaya ya Kaliua ni tatizo. Tumehamasisha watoto wetu wameanza kupenda kusoma science, lakini pia tunaenda kwenye uchumi wa viwanda. Hatuwezi kwenda kwenye uchumi wa viwanda hatuna watoto walimu wa science. Walimu wa science ni wachache, shule inakuwa na walimu wa science wawili, anahamishwa mmoja, anahamishwa shule nyingine. Kwa hiyo shule nzima inakuwa na walimu wa science mmoja, ni tatizo. Tunaomba serikali iangalie namna gani ya kuondoa changamoto kubwa ya walimu wa science katika wilaya yetu ya Kaliua. Nadhani pia ni swala la nchi nzima. Mheshimiwa Spika, mwaka jana Mheshimiwa Waziri wa Utumishi alitoa waraka kwa halmashauri zote kuhakikisha kwamba walimu na watumishi wanapandishwa madaraja. Lakini Mheshimiwa Spika, bado tatizo la kupandishwa madaraja ni tatizo, na wilaya ya Kaliua inaweza kuwa ni tatizo kubwa zaidi, kwa sababu kuna walimu wamekaa tangia 2013 mpaka leo hajawahi kupanda daraja hata moja. Mwalimu huyu tunampa moyo gani na kufanya kazi? Lakini mwaka juzi kuna waliopewa barua za kupandishwa vyeo, wameenda kusoma, wamerudi tena wamejisomesha au wamesomeshwa na serikali, lakini wamerudi hajapandishwa cheo chochote, sio mishahara wala sio cheo. Na bahati mbaya mwaka juzi wamepandishwa, wamepewa barua, mwaka jana wamenyang'anywa zile barua za kupandishwa vyeo. Sasa mwalimu kama huyu mpaka wengine wameamua kuacha kazi kwa sababu hatuwatendei haki. Kwa nini mtumishi wa serikali apandishwe cheo kwa barua alafu uje mnyang'anye ile barua ya kumpandisha cheo? Ni wilaya Kaliua tu au ni wilaya nyingine? Naomba serikali ifuatilie ni kwa nini wilaya Kaliua walimu hawapandishi vyeo, hawapandishi madaraja, na kwa nini wale wengine walipewa barua za kupandishwa madaraja alafu wakaja wakanyang'anywa. Leo wana miaka 5, wana miaka 6, wana miaka 8 hawajapanda daraja. Naibu Spika, swala lingine ni swala la shule za kata.
Tunatambua shule za kata kiukweli zimesaidia taifa hili sana. Kila mmoja teknolojia hicho kitu. Watoto wetu hata maeneo ya vijijini wamepata elimu kwa mazingira hayo hayo, lakini angalau wamepata elimu. Lakini tukumbuke waliosaidia shule hizi za kata 2007 ni walimu walioandaliwa kwa mpango wa crash program. Walimu ambao walitolewa waliambiwa njooni mkafundisha watoto hawa. Wengine walikuwa na fani nyingine mbalimbali, wakaambiwa wote mwenye kutaka kuja kufundisha aje, wakapishwa kwenye crash program wakafundisha, wakaja kufundisha. Mheshimiwa Naibu Spika, 2017 wamefanya kazi miaka 10. Mwaka 2017 wanaondolewa kama wezi bila chochote. Kwa kweli hatukutenda haki serikali. Hata kama kulikuwa na makosa waliambiwa wajiendeleze, wengine walikuwa vyuoni wanasoma, wengine washajiendeleza, hakuna kilichochukuliwa hatua yoyote. Waliokuwa mashuleni wametoka, wameshaondolewa kazini, walikuwa wanajiendeleza katika wamefika degree, yuko mwaka wa pili ameondolewa kazini. Hebu serikali iangalie namna ya kuona juhudi walizofanya kuendeleza shule za kata kwa 10 years, wanaondoa kama vile wameiba, hawakutendewa haki. Wana familia, wamehudumu katika taifa hili kwa moyo wao wote, wengine wanataka wakae labda watu wa biashara wakaamua kuwa walimu. Tuwaangalie kwa namna ya pekee. Mimi na imani serikali iangalie namna gani kuwatia moyo, angalau wamalizie masomo yao, waone jinsi ya kuweza kurudisha kazini, waendelee kufanya kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, swali lingine, swala la TARURA. Napongeza kazi nzuri ya TARURA anayofanya. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, barabara zetu zimebomoka sana sana sana, na fedha ya TARURA anayopewa haitoshi. Kwa hiyo bado tatizo ni kubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya ya Kaliua peke yake tuna mzunguko wa ndani barabara za udongo, barabara za TARURA 1370.5. Tunapata kwa mwaka mzima milioni 600. Mwaka jana tulipata milioni 675. Mwaka huu tumepata milioni 625. Inazidi kupungua, lakini mvua ni nyingi, barabara zimekatika, kwa hiyo bado wananchi wanashindwa kupitisha mazao yao kwenye barabara mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeshaomba mara nyingi bungeni namna gani TARURA iongezewe fedha. Kiukweli lazima wanafanya kazi nzuri kupewa fedha. Shida ni kwamba fedha hawapewi, ni kidogo sana, na mzunguko wa barabara ni mkubwa, kwa hiyo wanashindwa kutekeleza wajibu wao sawa sawa na ile kazi ambayo wamepewa. Mheshimiwa Naibu Spika, niende kwenye swala lingine. Mheshimiwa Rais alitoa ahadi wilaya ya Kaliua kilomita 7 za lami katikati ya mji, na ninatambua ahadi za Rais zinatekelezwa na TAMISEMI. Kaliua huu ni mwaka wa 5. Mheshimiwa Rais anakwenda kumaliza muda wake, hata robo kilomita hatujawahi kupata. Mheshimiwa Naibu Spika, hata robo kilomita. Hebu ninaomba serikali muangalie kilomita 7 hata moja kweli. Hivi rais anavyokuja wakati mwingine kuja kuomba ridhaa ya wananchi wale, hata waambie hata kilomita 1 nimeshindwa kuwapa kweli jamani. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba serikali iangalie ahadi za rais ambazo wengine wamepata angalau kilomita 2, kilomita 1. Kaliua na wananchi wa Kaliua wana haki waweze kupatiwa japo kilomita chache, ili angalau anapokuja rais kwa ajili ya kuomba kura kwa wakati mwingine hawe na cha kusema kwa wale wananchi ambao aliahidi hadharani, na na imani kabisa kwamba watakuwa wanamhoji maswali mengi kuhusiana na swala hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nikushukuru sana kwa muda niliopata, na niendelee kuwashukuru wananchi wa Kaliua kwa kunitia moyo na kuendelea kuniamini katika kuwatumikia. Na mimi na imani kwa kipindi chetu kimaliza, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali isaidie kutekeleza ahadi hizi ambazo kwa imeahidi, ili angalau tunapoenda kwenye kampeni tuwe na ya kusema. Asante sana.
Asante sana waheshimiwa. Tunapoelekea kwenye uchaguzi, hii sauti ya Mheshimiwa Sakaya inabidi watu tukajifunze, maana hamna maji wala kituo mahali. Inaonekana huko kazi ipo, mtihani inaitwa.